So yeah, leo imekuwa tu siku yangu ya kurant. Kuna hii issue nilikuwa nataka ni deal nayo later, but sasa tu nimaliza nayo sasa. Mfala anaitwa Robert Alai. Robert Alai anajaribu kuattack Sifuna. Kuna video alikuwa amepost hapo that Sifuna alikuwa anakuwa blocked, sijui fulani anajaribu ku post propaganda ya Sifuna alikuwa blocked na security guards. In fact, oneni tu hiyo video sahi.
Habari ya wazee. I'm not doing well, but it will be fine.
So yeah, venye umeona hapo Sifuna alikuwa anasalimiwa, there's nothing like being blocked. I think Alai na wasi wake wa gava wanajaribu kupush narrative, hata si narrative, wanajaribu kusecure the nini personal nini, sema personal aje, personal gain, sema personal interest, personal interest kubaki na Ruto juu wanajua Ruto kwa side yake na wanaona opportunity ya kuwa in government till 2027. I think wanaona watapata something. Anyway, personal interest to me, au jamaa wenye wanang'ang'ana kubaki government, kina Joho, kina Mbadi, hao ni personal interest. Hao watu wana interest ya the people, ndio maana wanataka kina Sifuna, kina Babu Owino just for their personal interest. No facts, no nothing. Ati baba alisema ati sijui nini. I think in the end of this video nitawekea video ya Raila akisema what the SG has said is the final. Hapo SG, which is Sifuna, alikuwa na claim that ata nini the ODM party will give a presidential candidate in 2027. Anyway, I think also so hii kitu venye imegawanyika sasa hii ODM ita okay, this my views. ODM I think juu wako na Ruto, Ruto will force Babu and Sifuna out of the party. Hii ni sad to say, but I think so. Hii ni my views. So kitu naona itafanyika, Babu na Sifuna watakuwa forced out of the party, ndio the main aim ya Ruto itakuwa kubaki na the ODM party. So akishabaki na ODM party, obviously itakuwa watu less, itakuwa na watu wana support hiyo trend ya Ruto, which is kina Robert Alai, kina Mbadi, kina Orengo, I'm not very sure, kina Orengo, Mbadi, Joho, huyu jamaa anaitwa nani huyu mwenye aliuza baba 2022. Anyway, huyu jamaa anatoka Suna East MP. Anyway, I think nimesahau jina yake, but huyo I think Ruto atang'ang'ana kubaki na ODM kusell his agenda in Nyanza. Yeah, hiyo ndio my views. Anyway, mnaweza niambia your views.
And the spokesman of the party is usually the Secretary General. So Sifuna. When Mr. Sifuna speaks, he's speaking on behalf of the party. And the spokesman of the party.